Out.
Moving on, President William Ruto is back in Mount Kenya region once again and attended a church service in Murang'a County. I understand the service is over, but let's just listen in to what sentiments were shared earlier on.
Mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing. Na kwa hivyo nawauliza wale wote stakeholders ya mashule yetu, tuweke masomo ya watoto wetu kipaumbele na tuhakikishe ya kwamba zile pesa zote tumetoa kama serikali zinatumika kwa njia ya sawasawa. Na mimi nataka niwashukuru Board of Management of Schools wawe wafanye kazi pamoja na waalimu so that we can better serve the children of Kenya kwa kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya sawasawa. Mimi vile vile nilikuwa hapa kwa sababu tunataka saa ile Kenya inasonga mbele, Murang'a iko katikati ya hiyo mambo. Mnajua tunajenga stadium kubwa sana kule Nairobi, lakini nilisema wakati tunajenga stadium kubwa Nairobi, hapa Murang'a vile vile tumewapatia bilioni 1.8 ya kujenga two stadiums. Stadium ya Mumbi pale Murang'a town in Murang'a town, alafu pia stadium ya Kagoigo ambayo iko hapa Maragua, na hizo zote zitaendelea sambamba na zile zingine tunajenga katika taifa letu la Kenya. Vile vile watu wa hapa Murang'a, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha mfumo wa matibabu, ya kwamba ile SHA ya zamani ilikuwa ni ya wale wako na kazi, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini katiba ya Kenya inasema afya ni ya Wakenya wote, sio ya wale wako na kazi na uwezo na pesa. Afya ni haki ya Wakenya wote, na ndio tukabadilisha. Sasa tuko na SHA ambayo tunasajili wananchi wote bila ya kujali wako na kazi, hawana kazi, wako na pesa, hawana pesa. Leo hapa Murang'a tumesajili watu 427,000, 427,000 people in Murang'a County today are registered in SHA. Hapa Murang'a pesa ambayo tumetuma kama serikali kupitia SHA ni bilioni 2, 2.2 billion shillings in the last one year have been sent to Murang'a kulipia mahospitali yetu na zahanati zingine. Nimeuliza huyu anayesimamia hospitali yetu hapa Kidhumo Mission, huyu muungwana ameniambia kwa hiyo pesa wamepata shilingi milioni 90.
Well, that was a little bit earlier on. President William Ruto was at AIC Kandara in